A caucus of Akamba elders under the umbrella of Thome wa Mukamba from Makueni County have warned against heckling and chants at political events in the area. The elders, led by Ibrahim Abdi, patron Thome wa Mukamba, appealed to Wiper leader Kalonzo Musyoka to remain steadfast, bold and tough on his supporters to stop intimidating leaders while attending forums in Ukambani. In three incidences, leaders have been booed, with the recent one during the burial of former Mbooni Member of Parliament and Cabinet Minister Joseph Konzolo Munyao, while Labour CS Dr. Alfred Mutua was forced to cut his speech short.
Cha Thome, wewe ndio chama hiki cha Wiper. Mimi nakuomba tafuta Wakamba na uketi chini na uambie pole, na ukisema pole pia utambue serikali ambaye rais iko ni Samuel Ruto.
Kile kinaendelezwa na viongozi huku Ukambani ni kitu kibaya sana. Wakati rais ama mtu ametumwa na rais, minister, waziri anatumwa na apigiwa makelele, huenda maendeleo ikatike na sisi Wakamba ndio tutaumia.
Kwa hivyo sisi tunatoa onyo kwa viongozi wale wa Wakamba, tukianzia Kalonzo wa Musyoka. Sisi hatutaki fujo, tuko kwa serikali na tunataka tufanyiwe kazi na serikali. Na
Elsewhere, Nairobi Governor Sakaja Johnson says his government is committed to rehabilitate road networks across all the 85 wards. The improvement